GSM yaunasa mkataba. Uongozi wa Yanga baada ya kuona uwezekano mdogo wa kumpata mshambuliaji Moses Phiri sasa umehamia kwa mshambuliaji Rick Banda mwenye uraia wa Zambia anayekipiga katika klabu ya Red Arrows ya nchini humo. Hapo awali Yanga ilikuwa ikihusishwa kwa karibu katika usajili wa mshambuliaji wa Zesco Moses Phiri ambaye kwa sasa ni wazi ana asilimia kubwa kujiunga na Simba. Katika suala zima la usajili ndani ya Yanga linasimamiwa kwa asilimia kubwa na mdhamini wao kampuni ya GSM chini ya mkurugenzi uwekezaji wa GSM ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kamati ya usajili na mashindano Yanga Engineer Hersi Said. Chanzo cha ndani kutoka Yanga kimeliambia Champion Jumatano kuwa timu hiyo ipo katika mazungumzo na mshambuliaji huyo ambaye amekuwa na kiwango bora ndani ya ligi ya Zambia akiwa ndiye kinara wa mabao katika ligi hiyo, huku kukiwa na asilimia kubwa ya kumpata mchezaji huyo ambaye mkataba wake unakwenda ukingoni. Na nukuu, Yanga ina mawasiliano ya wachezaji zaidi ya wawili kutoka Zambia. Moses Phiri ilikuwa ni chaguo la kwanza ndani ya timu, lakini kumeonekana kuwa kuna ugumu kumpata mchezaji huyo, jambo ambalo limepelekea kuhamisha nguvu zote kumpata Rick Banda ambaye pia ni mshambuliaji. Mchezaji huyo kwa sasa anamalizia mkataba wake ambapo mwishoni mwa mwezi huu utamalizika. Mwenyewe ameonyesha nia ya kuondoka na matakwa yake ni kucheza michuano ya kimataifa msimu ujao, jambo ambalo lipo kwa Yanga msimu ujao, kilisema chanzo. Akizungumza na Champion Jumatano, wakala wa mchezaji huyo kutoka katika kampuni ya Sepuya Agency alithibitisha juu ya mteja wake huyo kuwa katika mazungumzo na Yanga, na nukuu, Banda ni kweli mkataba wake utamalizika mwishoni mwa mwezi wa sita na tuna ofa nyingi tayari mezani, huku mchezaji mwenyewe akithibitisha kuhitaji kucheza katika timu ambayo itakuwa inashiriki ligi ya mabingwa msimu ujao. Kuhusu kwa upande wa Tanzania, ni Yanga pekee ndiyo anamhitaji mchezaji huyu, na kwa sasa tusubiri kalenda ya FIFA ili michezo ya timu ya taifa za Zambia imalizike kisha tuendelee na mazungumzo kwa upande wa Yanga.